Unajua mnaweza kuwa unaniangalia hapa lakini hata macho yako hainioni. Unafikiria vile Bishop amalize upesi, ajui mimi nafanya kazi usiku. Bwana asifiwe. So saa zingine unaweza kuona mtu anaangalia, lakini sisi tuko na knowledge. Mtu akikuangalia na analala, unajua hayuko hapo. Mtu akikuangalia na fikira zake ziko mahali anazungumza. Huja kuwa mko na mtu mnazungumza alafu ulikuwa unasema nini? Acha ulikuwa unasema nini? Bwana asifiwe. So kuwa hapo na macho yako haimaanishi uko hapa. Kuwa hapa na masikio yako haimaanishi uko hapa. Kuwa hapa na mwili wako haimaanishi ati mwili uko hapa. Kuwa hapa na Roho Mtakatifu haimaanishi ati roho yako iko hapa. My friend, kuweka vitu hivi viwili viwe hapa pamoja. Uweke roho yako iwe hapa na mwili wako iwe hapa, they go in coordination. Sikubali, yes, Bishop anahubiri saa hii, mwili ukubali, tena roho yako ikubali. My friend, mko watu wawili, you must bring them together. How do you do it? Kwa sababu kuna sheria ya roho na kuna sheria ya mwili, huwa zinatengamana kila wakati. How do you bring them to harmony so that you attend this service? Iishe kama hamjatengana, iishe kama unaelewa sheria ya roho na sheria ya mwili. My friends, I think we need to know Jesus said we are more than conquerors. He conquered. It's only Jesus ambaye aliweza kuwa mshindi. Alipotoka mbinguni akaamua sisi ni wenye dhambi, lakini akakubali atufie kwa ajili ya dhambi zetu. Akawacha kiti chake cha heshima, cha hekima, akaja. Akasema ya kwamba hauombei ulimwengu, bali anaombea wale wamo ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ni mali ya Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliumba. Alipoiumba aliombea. Ndio unaona anasema kwamba hakuja kuombea ulimwengu. Ulimwengu uko na maombi yake inifanye. Amekuja kuombea wale ambao wamo ndani ya ulimwengu. Kile kitu Mungu alitengeneza ulimwengu. Watu sasa tunapenda mambo ya ulimwengu ambayo muumbaji aliumba. Ulimwengu ni mali ya muumbaji. Pesa zilizomo na miti na vitu vyote kukutana na pesa, kila kitu ni vitu vya ulimwengu. Na ulimwengu uliumbwa na Mungu. Ulimwengu ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Unapokuja hapa katika ulimwengu, unajifanya wewe ndio mwenye ulimwengu na hujui ulimwengu ulitoka wapi. Unajifanya sasa wewe ndio unayajua yote ya ulimwengu, na ulimwengu utaanza Mungu. Na hata Yesu mwenyewe hakuombea ulimwengu, alisema sikuja kuombea ulimwengu, nimekuja kuombea wale ambao wako ndani ya ulimwengu ili wapate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na ametuachia tu. Yesu ndiye anayetuambia kitu kitafanyika mbele. Hakuna mtu mwingine amefungua kutuambia oh, kuna heri. Wale waliokuwa mbele hawakutuambia ati usipofanya mema utaenda wapi na ukifanya mema utaenda wapi. Wale wote walitangulia Yesu, hakuna hata mmoja alikuja kutuambia ukweli ya kwamba sasa wewe ukifa na kama utendi mema utaenda hapo. Only Jesus. So he has the answers. Amen. Sio mimi, sio Pere, sio kiongozi wako wa assembly. Mambo yakiwa magumu, only rely on Jesus Christ who defeated everything, who is in charge of everything. Amen. Na atakupa utulivu wa amani, atakutuliza wakati hauna, atatembea nawe. Yesu Kristo ndio rafiki wa marafiki. Yesu Kristo ndiye mwenye mali wa wenye mali. Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Na ndipo nilikuwa nasema kwamba kila mahali unapoenda utapata Yesu Kristo amesimama. Yesu Kristo, hii ni mali yake, na sisi tusiwe wajinga wa kuelekea na kupenda mali ya Yesu kuliko Yesu mwenyewe. Amen. Kwa hivyo nimewapa how to do it.
Now, how do you